Wateja waliounganishwa katika mtandao wa maji ni 510, idadi ambayo ni ndogo kulingana na uhitaji wa maji kwa wakazi wa Geita. Na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa anaona mamlaka ya maji inahitaji mabadiliko.
Tunafanya mabadiliko kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza, performance wenyewe sio mzuri ya watendaji pale, hasa wakuu wa pale. Sababu ya pili, na hili nataka kulizungumza, ni muhimu watu wa Tanzania waelewe, kuna wizi mkubwa wa maji unafanyika, na baadhi ya huo wizi wenyewe unafanywa na watendaji wenyewe la shirika. Sio hili, tuna mashirika mengine au mamlaka mengine ya maji. Sasa pale tumeligundua hilo tatizo na hatutaweza kuvumilia tutapoona matatizo watendaji wenyewe wa mamlaka za maji wanashirikiana na Watanzania wengine kufanya hujuma ya mashirika. Kwa vile hili nimeliona hapa na utachukua uamuzi bila wasiwasi.
Waziri Mbarawa amemaliza ziara yake ya siku mbili mkoani Geita kwa kutembelea miradi ya maji wilaya Mbogwe, Bukombe na Chato, ambapo anakutana na changamoto ya wizi wa miundombinu unaofanywa na wananchi pamoja na umeme.
Mheshimiwa Waziri, katika kukabiliana na changamoto ya baadhi ya wanajamii kukata mabomba na kuondoa vipuli, mfano koki za mabomba katika vituo vya kuchotea maji, halmashauri inaendelea kutoa elimu kwa kamati za maji pamoja na kuzisajili kwa sheria mpya. Waziri, mradi huu unatumia nishati ya umeme kusukuma maji na gharama zake zitakuwa kubwa ukilinganisha na nishati ya nguvu ya jua, yani sola. Kwa kuzingatia pia kuwa mji wetu ni mdogo na wananchi walio wengi kipato chao ni kidogo.
Moja ya mradi wa maji unazinduliwa mjini Chato.
Tushirikiane kwa sababu kumekuwa na tabia baadhi ya watu kukata miundombinu ya maji. Hii sio tabia nzuri. Nyinyi wananchi naamini ndio walinzi wazuri, na naomba sana muendelee kushirikiana na vyombo vyetu vingine ili kuhakikisha wananchi au wale watu ambao hawapendi maendeleo wasiharibu miundombinu ya maji, kwa sababu akifanya hivyo itakuwa hatutendei haki.
Mbunge wa jimbo la Chato Medad Kalemani ameomba waziri pia aje kwa wakati mwingine atembelee miradi na kuwasaidia kifedha ili kuiendesha.
Lakini pia nikuombe sana kwa miradi ambayo bado tutakuja kutazama. Umetazama miradi miwili, tuna mradi mwingine kule Kikumbitana, leo muda hautoshi. Tutaendelea kukuomba ufike uje kutembelea mradi wetu huo. Lakini kama unavyojua kuna swala la changamoto ya fedha. Tukikufikia tukikuombaomba kukimbia kimbia kutuletea fedha hapa, naomba Mheshimiwa Waziri utuvumilie na tufanye hivi. Najua tuko pamoja na unatusaidia sana kwa jimbo letu.
Hata hivyo, serikali itaangalia upya miradi ya maji inayotumia umeme ibadilishwe na itumike umeme wa jua ili gharama ziwe chini kiuendeshaji na bei pia.